Wakati huo huo, Rais wa Shirikisho la Kandanda barani Afrika CAF Patrice Motsepe leo amefanya ukaguzi wa ukarabati unaoendelea katika uga za Nyayo na Kasarani, huku Kenya ikikabiliwa na shinikizo la maandalizi ya mashindano ya CHAN yanayotarajiwa kufanyika Februari mwaka ujao.
Ziara ya rais wa CAF imefanyika wakati viwanja vya Nyayo na Kasarani vinafanyiwa ukarabati. Viwanja hivyo vinaendelea kukarabatiwa huku nchi ikikabiliwa na shinikizo la kukamilisha viwanja hivi kabla ya tarehe 15 Januari. Rais wa CAF Patrice Motsepe akiambatana na maafisa wakuu wa CAF, makamu wa nne Sedio Mbombo Njoya na katibu mkuu Veron Mosengo Omba walitembelea ikulu ya Nairobi na kufanya mazungumzo na Rais William Ruto. Walieleza shukrani zao kwa juhudi za serikali katika maandalizi ya CHAN ya mwaka wa 2025.
I'm confident the next time I'll be here in Kenya will be for the CHAN. There's 19 countries will be here from all over the continent. There'll be media from all over Africa. And African football is also watched all over the world.
Baada ya ziara ya ikulu, viongozi hao walifanya ukaguzi wa uwanja wa Nyayo. Motsepe alisifu kasi ya ukarabati na kumpa sifa Rais Ruto kwa uongozi wake katika kukabiliana na shinikizo la kuhakikisha Kenya inafanikisha mashindano haya.
Huge gratitude to President William Ruto for the excellent work that he's been doing. And when I the last time said to you that I've got total confidence in the enormous progress.
We are going to be ready for this event. We are going to put one of the best shows that the continent has seen. This will be a critical launchpad for us towards AFCON 2027, and we will make all of you proud.
Viwanja vya mazoezi Ulinzi Sports Complex na uga wa Police Sacco na Kirigiti iliyoko mjini Kiambu navyo vinafanyiwa marekebisho ili kuhakikisha vinakamilika kabla ya mashindano, vikiwa vimepangiwa kuandaa mazoezi ya timu zitakazoshiriki katika mchuano huo. Derrick Odhiambo, Citizen Nipashe, Nairobi.